Na inaonyesha kabisa biashara yetu ya muziki inazidi kukua kubwa, kwa sababu ukizingatia kuna kipindi market ya album ilikuwa imekufa kabisa, tulikuwa watu hatuwazi hata kufanya album, tunaanza kutoa single single, lakini sasa hivi unaona watu wamekuwa na hiyo mwamko wa kutoa album na kufanya album, means industry inakuwa na yeah.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Alright. Una comeback yako sasa hivi. Kuna mtu ambaye hajasikia na hajajua chochote kuhusiana na comeback yako na iko YouTube inafanya poa. Unawaambia nini sasa hivi ambao hawajaitazama?
Yeah, Nimekoma tayari ipo, audio ipo kwenye digital platform zote na video inatoka kesho asubuhi, so morning tu watu wakisearch YouTube watakutana na video.
Mm. Okay. Mm. So muda wa kuzungumzia ukimya, lakini kuna story ambayo iko na trend kwenye mitandao like hauko sawa na Mamii leo umekuja nayo, umekuja kutu prove wrong kwamba mko sawa na kila kitu kipo poa sana.
Yeah. Yeah, watu wasiishi kwa mitazamo ya mitandao ya kijamii na kuamini kila kitu kinachoongelewa.
Mm.
Ndio sasa watu wanatakiwa kujua kama sio kila kitu ambacho kinakuwa kinaongelewa watu wanapaswa kukiamini au na kukijaji namna kinavyozungumzwa.
Mm. Okay, asante
Yeah.
Baraka, umesema kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao umeweza kuminspire Harmonize, alikuja baada ya kufika kwenye game, na ulisema kwamba game ya kutoa albamu ilikuja ikafa fulani hivi, mkawa mnatoa single sana, lakini this time albamu ilirudi kwenye soko.
sana.
Nadhani umekwama wapi mpaka kijana ambaye alikuwa nyuma yako amekuja ametoa album kabla yako ya mkubwa?
Yeah, mi nadhani kila mtu anakuwaga na malengo yake na plan zake, na hatuwezi kufanana plan. Kila mtu anakuwa anataka mipango yake itimie kwa wakati fulani, kwa wakati husika. Huenda yeye ni wakati wake sahihi kutoa album na mimi sio wakati wangu sahihi kutoa album, but na promise out this year nitatoa album. Nishaongea tangu mwaka jana, mwaka huu lazima nitoe album. Na ni vizuri unajua pia mtu kuja akafanya kile kitu ambacho hujakifanya na akaja nyuma yako, inaonyesha ni revolution bro, na sanaa inakuwa tunatakiwa kufurahia na tunatakiwa kuwa proud. So wanaanza hivi, kina Harmonize wametoa album, kina Juma walitoa, kina nani kina nani, tutafuata pia sisi tutatoa, kila mtu atatoa, hatimaye sanaa yetu itarudi kuwa kwenye map na kwenye mainstream ambayo tunaitaka.
Kama senior ikatokea Harmonize akihitaji kusajili Konde Gang, unaweza kufanya naye kazi?